Nimeangalia kauli mbiu ya kongamano hili. Tunasema utulivu, amani, ustawi wa jamii na uchumi imara. Sasa hapo ndio utajua viongozi wa dini ni kina nani. Kauli mbiu hii imesummarize wajibu wote ambao kiongozi yoyote katika jamii anatakiwa afanye. Nimemaliza hapo. Ndio maana nimesema mimi nani? Najua nini mbele yenu. Amani tunajua ni wajibu wetu kama viongozi kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani. Bila amani huwezi kupata utulivu. Lazima tuwe na amani, na amani inatokana na upendo, amani inatokana na kuaminiana, amani inatokana na haki. Tunafahamu mwenye haki, hasa haki iliyo bora na isiyo na shaka ni Mwenyezi Mungu peke yake, na ametuletea katika vitabu vyake mbalimbali akieleza tuweze kuzingatia sheria zipi, tuweze kuishi vipi kuhakikisha tunakuwa na haki, jambo ambalo nyie ndiyo mnalisimamia. Kukiwa kuna haki, kukiwa kuna upendo, tutapata utulivu. Lakini mmeenda mmesema ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni mambo yote yaliyo bora kuboresha maisha ya mwanadamu, mwanadamu apate maisha yaliyo bora zaidi, lakini ikiwa na kupunguza kero na changamoto mwanadamu anazozipata katika maisha yake ya kila siku. Ustawi wa jamii unahusisha masuala ya kupata elimu bora, huduma za afya, huduma za maji, lishe bora na kadhalika. Lakini mmeendelea kusema uchumi imara. Bila uchumi imara serikali haiwezi kuweza kutoa huduma bora za jamii, haiwezi kuleta maendeleo katika nchi. Bila uchumi imara, wananchi hawawezi kuweza kupata uwezo wa kujikimu na kupata mahitaji yao ya msingi. Bila uchumi imara huwezi kuwa na amani. Bila uchumi imara huwezi kuwa na utulivu. Bila uchumi imara huwezi kuwa na ustawi wa jamii. Kwa hiyo mimi nasema, mimi niwapongeze sana viongozi wa dini kwa sababu mnaelewa nini kinatakiwa kifanyike na mmekuwa mkitusaidia sana kama serikali kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo yanastahili kufanya. Imani yangu, hakuna jipya ambalo tunaweza tukaja nalo alikuelezwa katika vitabu vya dini. Sheria zipo katika vitabu vya dini, tuishi vipi, tufanye vipi. Uchumi uko katika vitabu vya dini, utabibu uko katika vitabu vya dini, uhandisi uko katika vitabu vya dini, udaktari umahiri uko katika vitabu vya dini, biashara iko katika vitabu vya dini. Kila kitu kiko katika vitabu vya dini, isipokuwa tu inampendeza Mwenyezi Mungu kadri ambavyo anaona hutufungulia ufahamu kadri muda unavyosogea.
Ukaendelee wewe kumuongoza, ile hekima yako ya kimbingu ikatende kazi ndani yake, ili kuweza kuona kwa hekima yako Bwana akiweza kuyaendea wake ambao wewe Mungu umeweza kumweka aweze kuiongoza taifa hili la Tanzania. Mpe maisha marefu, husika Bwana na kazi zake, husika Bwana na maisha yake, wewe ukaweze kuwa upande wake. Simama shujaa mwenye kutisha, simama shujaa mwenye nguvu, simama wewe uliye mtetezi pande zote. Mpe macho Bwana kuona kupitia malaika wako wa mbinguni. Bwana, tunajua wako walinzi wa kidunia, lakini Mungu, waende wakaongozwe na jeshi lako la malaika wa mbinguni ambalo watawasaidia kufichua kila aina ya uhalifu na uharibifu popote pale ambapo utakaponyemelea. Wewe Mungu, mkono wako usiopunguka ukaweze kutenda zaidi sana. Tunahitaji kuona utulivu, Tunahitaji kuona amani, tunahitaji kuona maendeleo katika nchi yetu Tanzania yakizidi sana kusonga mbele. Asante Mungu mwenye nguvu, kwa sababu kila wakati Bwana umesema tukuombe. Nasi kwa haya machache tumewakilisha mbele zako, tukiamini kwamba kwa mkono wako ulio hodari unaenda kutenda, na Bwana utaweza kumbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.